Lakini jambo lingine jipya ambalo tumekuja nalo kwa uboreshaji wa mwaka huu, tumetoa fursa ya kuandikisha wafungwa na mahabusu katika magereza.
Mm. Mm.
Wale ambao wafungwa ni wale ambao wana vifungo, wanatumikia vifungo chini ya miezi 6, chini ya miezi 6, hao wanaruhusiwa kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Chini ya miezi 6. Mwaka mmoja, miaka miwili haiwahusu.
Mwaka mmoja, miaka miwili, hao haiwahusu. Kwa mujibu wa sheria haiwaruhusu wao kujiandikisha katika daftari.
Mm. Mm.
Lakini pia ni kwa upande wa Zanzibar. Upande wa Zanzibar sisi huku tunaita wafungwa, kule wanaita wanafunzi. Na yale magereza sisi huku tunaita magereza, upande wa Zanzibar wanaita vyuo vya mafunzo.
Mm. Vyuo vya mafunzo.
Naam, kwa hiyo na wale nao walioko kule nao wana haki ya kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Kwa hiyo hawa wafungwa huku bara wanaruhusiwa pia chini ya miezi 6.
Naam. Naam. Nimesema wafungwa maana yake ndio tunaita wanafunzi kwa upande wa Zanzibar.
Eh. Wanafunzi kwa upande wa Zanzibar
Sheria inasema ni wale wenye wanaotumikia vifungo chini ya miezi 6.
ya miezi 6.
Kwamba hukumu yake aliyokuwa amepewa ina chini ya miezi 6.
Mm.
Lakini na mahabusu ni wote wanaandikishwa.
Mm.
Naam.
Taarifa nzuri ambayo ataipenda msikilizaji katika maboresho ambayo mmeyafanya ni hapa kumwezesha katika kutumia hata simu ndogo kufanya maboresho yake.
Naam. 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 Ni kweli kabisa.
Nimkumbushe tu msikilizaji kwamba hii issue iko serious.
Ni kweli kabisa.
Umeona? Na imerahisishwa kwa mtu yoyote kwa level zozote.
Ni kweli. Naam.
Uko kijijini, uko wapi, unaweza tu ukapiga nyota 150 nyota 00 reli 823. Yaani unafuata maelekezo hapa, sina kuwa hivyo.
Ni kweli kabisa, lakini ni nyota 152.
Nyota 152.
152 kisha 00, yes, alama ya reli.
Okay. Alama ya reli. Pengine unafuata maelekezo.
Yeah, alafu kwingine huko unafuata maelekezo. Yeah. Kwa hiyo
Na ukiwa mtu anayetumia simu kubwa, kuna linki labda unatumia menu hii.
ni linki, kuna linki niliyoisema, unaweza ukapitia kwenye tovuti yetu ambayo ni
Link. Dot I,
www.inec.go.tz.
Dot T Z.
Akifika huko ataona kuna sehemu ambayo imeandikwa boresha taarifa zako kwa njia ya mtandao. Lakini pia anaweza kwenda moja kwa moja kwenye linki ambayo ni https mkwaju inaitwa ovrs.inec.go.tz.
Mm.
Akienda hiyo ni moja kwa moja atafika, ataziona zile menu tatu ya kuboresha taarifa, ya kuhama kituo au kufanya vyote viwili, kuhama kituo na kuboresha taarifa kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Naam. Lakini pia wote watakaotumia njia ya mtandao na hiyo njia ya simu ndogo watapata ujumbe, kwa maana watapata token kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambayo itamwezesha sasa ile kumbukumbu namba ndio anakwenda nayo kituoni. Na akifika huyo ana faida, yeye hatapanga foleni pale kuanza kujaza fomu. Ile fomu aliyojaza kwa njia ya mtandao ndio hiyo itakayotumika. Kwa hiyo yeye anaenda moja kwa moja kwa yule mwendesha kifaa cha biometric na token yake, atafika kwa yule BVR kit operator, atachukua saini yake na kumpiga picha na kisha anampa kadi yake.
Tumika. Na tokeni yake tu.
Kwa hiyo huyu anakuwa hafati zile foleni. Hiyo ndio faida ya kwa yule aliyeanzisha mchakato mtandao.
Okay. Kwa njia ya mtandao.
Ya, naam.
Okay. Tufahamu zoezi hili linaanza tarehe 12.
Naam. Naam.
Tupate utaratibu kidogo kwamba zoezi hili litafanyikaje na tarehe tunasema ni kwa siku ngapi?
Naam.
Siku 7.
Siku 7, kwa siku 7, na vituo vitakuwa vinafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni.
Siku 7. Kwa hizo siku 7 hapa tuna awamu mbili, ni kwa awamu ya kwanza tu, ni kwa awamu zote?
Naam. Kwa hiki ninachokiongelea ni awamu hii ya kwanza.
Awamu ya kwanza.
Kwa awamu ya kwanza. Tukija awamu ya pili tutatoa utaratibu utakuwaje na ni siku ngapi.
Sawa, tukizungumzia awamu ya kwanza ya siku 7, vituo vyote vitatakiwa kufunguliwa kwa wakati mmoja, itakuwa ni wakati gani na ni wakati gani ambapo vitatakiwa kufungwa?
Naam. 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 Vituo vyote vitakuwa vinafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na vitakuwa vinafungwa saa 12 jioni.
Asubuhi.
Lakini pia kwa faida ya wasikilizaji wa Majimaji FM wajue kwamba vituo vyetu vingi vya kuandikisha wapiga kura ni ofisi, zinakuwa ni kwenye ofisi za umma. Unaweza ukakuta kwenye mashule, vipo kwenye ofisi za watendaji wa mitaa, vijiji na vitongoji, lakini pia kwenye baadhi ya maeneo ya kutoa huduma, mfano kwenye zahanati, hospitali. Lakini tunaangalia katika maeneo hayo ili tusiweze kuvuruga ule utaratibu mwingine unaoendelea.
Utaratibu.
Kwa hiyo tunaweka eneo pembeni kidogo, lakini kuna vituo vingine ambavyo viko maeneo ya wazi vinajengwa vizuri na kunakuwa na mabango rasmi yanayoelekeza mahali vituo vilipo.
Okay.
Na
Kabla tujaondoka hapa,
karibu.
mambo gani ambayo ungependa kumwambia msikilizaji ambayo ni ya muhimu sana, ungependa usiondoke hapa bila kumwambia?
Asante sana mtangazaji.
Mm.
Kwanza kabisa napenda niwaambie wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwamba cha kwanza kuna kujiandikisha. Kujiandikisha ni mara moja tu, wasijaribu kujiandikisha zaidi ya mara moja, ni kosa kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 114 kifungu kidogo cha kwanza, ni kosa la jinai na lina faini zake.
Mara moja. Mm.
Kwa hiyo mtu anaweza, faini inaweza ikawa kati ya shilingi 100,000 mpaka 300,000, lakini pia kuna kifungo kati ya miezi 6 mpaka miaka 2, lakini vinaweza akapata vyote kwa pamoja, kwa maana ya faini na kifungo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niwasisitize kila mwananchi ajiandikishe mara moja tu, mara moja tu, wasijaribu kujiandikisha zaidi ya mara moja.
Mara moja tu. Zaidi.
Lakini pia kama Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kwa ajili ya kuboresha huduma, tumeanzisha kituo cha huduma kwa wapiga kura, kwa maana ya kwamba kama mwananchi, mfano tunapata changamoto kwa maeneo tuliyopita, kwa wale ambao wamepoteza kadi zao, hakumbuki vizuri majina yake yaliandikwaje.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kumtafuta kwenye database na watu ni wengi walioandikishwa. Kwa hiyo kama una kumbukumbu nzuri za taarifa zako ulizokuwa umejiandikisha, ni rahisi kukupata kwenye database. Lakini kama umesahau, basi unaweza ukapiga simu ya bure ambayo ni 08
Mm. Mm. 08
00
00 11 21 00.
11 21 00. Ni namba ya bure, unapiga bure kabisa, ambapo utapiga kwenye kituo chetu na wataalamu watakusaidia.
Mm.
Mfano ukitaja majina yako, ukataja na eneo ulilojiandikishia, wao watakutafuta kwenye kanzidata yetu, watakwambia namba yako ya kupigia kura ni ipi.
Mm. Mm.
Ukienda na ile namba moja kwa moja, ukimpa yule mwendesha kifaa cha biometric, atakupata kwenye kanzidata na atakuboreshea taarifa zako.
Mm.
Hilo ni jambo lingine la muhimu ambalo ningependa kuwasisitiza wananchi wa mkoa wa Ruvuma.
Mm. Wito wako sasa kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma kuelekea uboreshaji huu wa daftari la kudumu la mpiga kura.
Na wito wangu ni kuwaomba wananchi wajitokeze na wajitokeze mapema.
Mm.
Tutakapoanza tu hiyo tarehe 12 basi wajitokeze.
Mm.
Tumekuwa tukiona kwamba wananchi wengi wanasubiria mpaka mwisho, wanasubiria ile siku ya mwisho ndio wanajitokeza wengi. Kwa hiyo wanakuta wanasababisha foleni kubwa, lakini wajitokeze mapema.
Mm.
Lakini pia tumeona kuna njia ambazo tumeanzisha hizo za kutumia kuanzisha mchakato kwa njia ya mtandao, wanaweza wakatumia fursa hizo kwa wale ambao wanaboresha taarifa zao au wanahama vituo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni rahisi kabisa wakitumia hizo fursa, zinasaidia kuondoa ile misongamano vituoni na wanaenda kupata huduma nzuri kabisa kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Mm. Na mchakato ukafanikiwa kama ulivyopangwa.
Ni kweli kabisa.
Tunashukuru ndugu Stanislaus Mwita.
Na.
Tuna.